Kocha wa boli akili nyingi, tunafahamu matokeo haya sio mazuri kwako na unaonekana kabisa hujafurahishwa na kilichotokea kutoka kwenye timu yako. Unahisi ni sehemu gani ambayo kiplani ulifeli mpaka tunakuja kupoteza dakika za jioni kabisa kwa alama moja, alama tatu kwa goli moja?
Cha kwanza nipende kuwapa pongezi ndugu zetu wa ABT Company kwa kutuletea mashindano haya. Cha pili niwape pongezi wachezaji wangu wamepambana mpaka dakika 90. Matokeo waliyopata ndugu zangu wa Bwawani ni moja pati ya mchezo. Mchezo ujao nadhani ni makosa madogo ambayo tumeweza kufanya, mistake ya goalkeeper kuweza, mistake ya mini ya beki kuweza kumsukuma striker wao na kupata short pieces na kuweza kufunga. Ni sio kwamba ni goli la mbinu kwamba ilipigwa moja mbili tatu enda liscore, hapana. Ni short pieces ilipigwa, mistake wakapata goli.
Naam, lakini pia tunaamini kwamba aggregate ya goli moja sio kubwa ikiwa kuna timu zina aggregate ya goli sita na wana matumaini ya kwenda hatua inayofuata. Unahisi ni plani gani ambayo utakuja nayo kwenye mchezo wa marudiano ili uweze kufuzu kwenda hatua ya 16 bora?
Mpira ni mchezo ambao tunatakiwa tucheze ndani ya uwanja. Siwezi nikatoa ahadi ya percentage kusema bwana naweza nikaja nikashinda, hapana. Ila mimi pamoja na wachezaji wangu tutatengeneza combination nzuri ili kupata matokeo tuweze qualify hatua ya 16 bora. Ila niwape tu tumaini kwamba mashabiki wasitukosee tena kusema labda wasije kwenye mchezo, hapana. Next game walitakuwa tena hivi, tutachukua point 3 na kuendelea na mashindano.
Kama kocha ukiangalia timu yako unaiona kwenye hatua ya 16 bora?
Naiona pakubwa sana, sio kwenye 16 bora. Tuombe tu uzima na uhai.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.